Jina naitwa Kocha Msami au maarufu kama Kocha Mandevu. Ni kocha wa timu ya Msami FC yenye makazi mtaa wa Bugogwa. Kwanza nimefurahi kwa mwaliko wa mechi ya leo. Mkurugenzi wa Red Star na mkurugenzi wa Rock Rangers walipata kunialika kushuhudia mechi ya leo. Mechi ilikuwa nzuri ambapo ilikutanisha under 15 na under 17. Ambapo under 15 kituo cha Rock Rangers kimepata ushindi wa 2-1, lakini mechi ya under 17 wametoka sare ya goli 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri sana.
Ya, pengine tukiachana na hiyo, wewe ni mwanafainali na tumepata nafasi ya kuja huku, unaweza ukazungumzia pia maandalizi yako na tarehe ishatangazwa tayari kwamba tarehe 5 mnaenda kucheza fainali dhidi ya Ibungilo kwenye Jimbo Cup 2024. Unazungumzaje maandalizi yako? Unawaambia nini wana Bugogwa, lakini pia watu wote ambao wanajua fainali ipo na wanataka kusikia neno kutoka kwako?
Nashukuru kwanza programu zinaenda vizuri, nikimaanisha kuna maandalizi ya nje ya uwanja na maandalizi ya ndani ya uwanja. Maandalizi ya ndani ya uwanja nikimaanisha kufika eneo la uwanja na kuanza program, kurekebisha pale makosa yalipo, naanza rasmi kesho kwa sababu tangia tuvuke hatua ya fainali nilitoa likizo ya siku 2 kwa wachezaji wangu wapumzike. Alafu kesho siku ya Jumatatu tutakuwa na session ya siku 5, maanake Jumatatu hadi Ijumaa siku 5 tutafanya mazoezi na programu ambazo zitahusisha mapungufu nilionayo ambayo niliyaona kwenye mechi hizi na kurekebisha wapi nifanye vizuri kuelekea mechi ya fainali.
Wadau wategemee mabadiliko au surprise yoyote kwenye kikosi chako?
Yaani kwa mwaka huu kombe wanipe kwa sababu hakuna kitu cha kunizuia.
Kombe wakupe.
Nimetoka mbali, yani wanipe kombe kabla ya mechi. Ndicho ninachoahidi wana Bugogwa, nawaletea kombe, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Najiamini na wachezaji wanaweza kunipa hicho kitu.
Umesema hujaanza lakini umesema unaenda kuanza siku ya kesho maandalizi ya kuelekea fainali. Labda utuambie utaenda kuzungumza nini na mchezaji wako ambaye yuko kwenye kinyang'anyiro cha mfungaji bora?
Kwa nafasi yake mwenyewe anajitambua kwamba yuko nafasi gani na anatafuta kitu gani, kwa sababu kabla kutafuta kitu chake kwanza anatakiwa itafutie timu. Kuna yeye anaenda kucheza michezo miwili, kucheza mchezo wake na kucheza mchezo wa timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kidogo sana cha kumwambia mimi kwamba bwana, pambana, hii ni kwa ajili yako, pia ni kwa ajili ya timu.
Sawa. Hebu tunaomba kusikia neno lako lolote kwa Mama Mabula ambaye ni mwanzilishi na anaendelea hadi sasa hivi kuipambania jimbo na kuendelea kuwapatia vijana nafasi ambao wewe mwenyewe unawasimamia vijana wako. Unamwambia nini mama, na pengine neno lako kwa wana Bugogwa kwenye kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura?
Mimi namshukuru Mama Mabula ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ilemela kwa sababu kutoa tu kuibua vipaji vya vijana wetu. Pia mimi kama mimi nimekuwa kocha takribani kwenye miaka 7. Lakini mwaka huu nimeaminiwa kupewa timu ya kata na nimeifikisha fainali. Kwa ukitoa wachezaji pia mimi nanipa fursa kwamba kuachana na hii michuano ikishaisha, mimi nitakuwa wapi? Jina langu litakuwa kwa kiasi gani? Kwa hiyo ni brand ambayo pia mimi amenisaidia kwa sababu bila michuano yake nisingekuwa Msami leo na nisingekuwa mwana fainali wa Jimbo Cup. Kwa hiyo nawashawishi au nawashauri vijana wenzangu ambao bado hawajajiandikisha kwenye daftari, tukajiandikishe kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania na ni wajibu. Kwa hiyo tukajiandikishe kwa wingi ili muda ukifika tuweze kupiga kura.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako sasa kuelekea mechi hiyo, unawalika sasa. Walika kupitia maiki ya Lima TV.
Mimi kwanza kabla ya kualika mashabiki, kwanza nishukuru management yote, mkurugenzi wa Lima TV. Tangia michuano inaanza yuko bega kwa bega na mimi kuhakikisha unyo kwa unyo anachukua taarifa na kuziweka mahala sahihi. Kwanza shukrani zimwendee mkurugenzi wa Lima TV. Wako vizuri kwa kweli kwenye swala hili la matangazo na kuripoti taarifa za michezo hususani katika michuano hii the Angeline Jimbo Cup. Nikielekea kwenye upande wa mashabiki, tarehe 5 kila unayejiona ni mdau na mpenzi wa timu ya Bugogwa FC, mimi kama kocha mkuu wa timu hiyo nawaalika mabibi na mabwana, usafiri utakuwa ni bure kwenda na kurudi kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kuanzia asubuhi magari yataanza kusomba watu kupeleka Kirumba. Mechi ikiisha wanaanza kusomba watu huko, tumebebelea kombe letu tukurudi nyumbani. Ni bure, hakuna nauli na kiingilio uwanjani ni bure. Kwa ni wewe na miguu yako kupanda kwenye gari kuja kushuhudia timu yako ya kata inavyotoa ubingwa. Kuna watu hapa wamezaliwa hawajaishuhudia timu ikibeba ubingwa wa Bugogwa. Mimi kama kocha mkuu wa timu ya Bugogwa, waondoe wasiwasi kabisa, kombe linakuja nyumbani.